Ebana, natoa shukrani za dhati kwa wewe uliyechukua hatua ya kubonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha kubonyeza alama ya kengele ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu na story mob zote ambazo zinakuwa zina happen kipande cha Bongo pamoja na duniani kwa ujumla, kwa issue zote zile za celebrities pamoja na entertainment. Na hili ndio chimbo lako pekee, Real Time TV, ndio utapata story zote ambazo zinakuwa zina happen. Kama utakuwa ni mfuatiliaji wa muziki wa Bongo Flava huko Instagram utakutana na mambo mengi sana kumuhusu mtu mzima Alikiba pamoja na Diva, Diva kuweza kuacha kazi Clouds FM, mtu mzima Alikiba kuweza kuvujishiwa picha zake of course pamoja na video ambazo inasadikika Diva anazo. Kwa hiyo ni moja kati ya story kubwa ambayo imeweza kuhappen sana huko Instagram, imekuwa ni kama kivuruge kwa siku ya leo. Lakini moja kati ya story ambazo iliweza kutokea ndani ya siku mbili tatu zilizoweza kupita ni kumhusu Mesha Amazing ambaye alikuwa of course ni mshindi wa Bongo Star Search ambaye alijishindia milioni 50 na alikuwa akistahili kulipwa ama alikuwa akihitajika kupewa pesa zake of course afanye maisha mengine afu mambo yanakuwa yanaenda poa, lakini kwa bahati mbaya hakuweza kulipwa. Aliweza kulipwa almost 1 million ama milioni 1 pekee. Hatimaye akaweza kusafiri kutokea ukoo Mbeya mpaka kwa waziri wa sanaa pamoja na michezo Juliana Shonza. Of course alimsaidia kwa kiasi chake, aliweza kutoa command kwamba ndani ya wiki hii anahitaji Mesha Amazing aweze kurejeshewa 50 millions ama milioni 50 yake ambayo aliweza kuwa mshindi ama aliweza kuibuka kuwa mshindi. Of course kama unajikumbusha katika mchuano huo kulikuwa kuna majaji tofauti, kulikuwa kuna jaji kama Dully Sykes, kulikuwa kuna jaji kama Lady JayDee pamoja na Madam Rita. Kwa hiyo tunaamini katika jopo hilo maybe kati ya Lady JayDee pamoja na Dully Sykes pamoja na Madam Rita, of course wanaweza kawa wanafahamu lolote lile kuhusiana na issue nzima ya malipo ya Mesha Amazing katika ile milioni 50 ambayo alistahili kupewa, akapewa milioni 1 tu. Lakini moja kati ya story ya kipekee ambayo Lady JayDee ameweza kushare, Lady JayDee ambaye akaunti yake inajiita JDJD aliweza kuandika kupitia akaunti yake ya Instagram kwamba corona itafanya tujue kila kitu hadi kutengeneza pombe ya mnazi. Hapa nilipo nataka kujaribu of course kujisuka kwa kutumia rasta, sijui nitaweza. Hivyo akaweza kuandika tena nitarudi na after, hiyo ni before. Akaweza kuweka hashtag ya stay home, akaweka hashtag ya stay safe. Lakini katika post hiyo of course, kama unajikumbusha na unakumbuka vizuri, Lady JayDee alikuwa ni mmoja kati ya majaji ambao walikuwepo katika msimu uliopita wa Bongo Star Search. Lakini mmoja kati ya mashabiki zake ambao walifahamika kwa jina la Chidi_boy_junior aliweza kucomment kwa kuandika milioni 50 vipi jaji? Aliweza kuwa ni kama ameweza kumuuliza Lady JayDee, kisha akaweza kumention pale @JideJD. Of course Lady JayDee aliweza kuja na kujibu kwamba Chidi_boy_junior, nazungusha bado, nilifungulia biashara lakini si unajua tena mambo ya corona yameharibu kila kitu, nasubiri aweze kupita, ikilipa tu namrudishia dogo hela yake, kuweni na uvumilivu. Of course ilikuwa ni kama fumbo fulani kwa watu ambao wana akili ama watu ambao watakuwa wanafuatilia mambo watajua kwamba maybe pesa ya Mesha Amazing Madam Rita aliweza kufungulia biashara. Sasa kutokana na janga la corona kama hili, kama ambavyo unaweza kuona, of course inawezekana anawaza azungushie biashara, akishaipata aweze kuirejesha. Kwa hiyo tumeweza kuchukua maneno kama hayo na kuweza kuamini direct kwamba inawezekana lisemalo na lipo, kwa sababu Lady JayDee alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa kwa karibu sana na Madam Rita. Kwa hiyo angeweza kusema of course, kama angeweza kusema mtu mzima Lady JayDee, angeweza kusema Idris Sultani ama Dully Sykes, of course ni lazima tungewaamini kwa sababu ni moja kati ya timu iliyokuwepo katika Bongo Star Search msimu ulioweza kupita of course. Na hiyo ni moja kati ya story ya kipekee ambayo watu wengi sana wameweza kucomment katika post hiyo baada ya kuona Jide ameweza kulijibu jibu kama hilo katika yale maswali ambayo yaliweza kuulizwa kuhusiana na milioni 50 ya Mesha Amazing. Maybe tutaona mengi sana, tutajua mengi sana zaidi. Endelea kuwa nasi na hili ndo chimbo la stori zote za entertainment na habari zote ambazo zinaendelea kutokea huko mjini, hasa Instagram na sehemu zote kuwahusu mastaa, na hili ndo chimbo pekee. Real Time TV tutakuletea stori zote ambazo zina trend na zile stori zote mob. Bye bye, panapo majaliwa tutakutana tena. Cha msingi ni kubonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Panapo majaliwa, we shall meet again. Bye bye. And this is your home of entertainment.